Foundation. Namareche Foundation. Namareche Foundation. Namareche Foundation.
DJ, hawajatosheka. Kwa nini waishia njiani?
Hatimaye mkutano mkuu wa mwaka 2025 kutokea taasisi ya Namareche Foundation, tuko hapa kuzungumza na Watanzania ambao wamefika kwenye mkutano huu mkuu wa mwaka 2025.
Kisha kuwa na vikundi, tunakuja na watu wa NC wanakuja wanaomba elimu kuhusiana na mikopo, kuhusiana na akaunti, inakuwa inawasaidia kujijenga katika uwekezaji.
Kwanza nimefurahi kushiriki na kuwepo katika mkutano huu wa wawekezaji. Sisi Mabati Zone Tanzania tunapatikana hapa Dar es Salaam, Tabata Matumbi. Tunafanya kazi, tuko katika kiwanda cha Polaris, lakini sisi Mabati Zone ni brand yetu ambao tunafanya kazi ya kuwahudumia watu ambao katika mji huu na ambao wako nje ya mkoa.
Sisi ni Saore Company Limited, tunajihusisha na ufugaji wa sungura kwa biashara. Kauli mbiu yetu tunakuambia, badilisha maisha yako, ishi maisha yako kupitia ufugaji wa sungura kibiashara.
Kwa majina naitwa Rahma Isa Shempuna, ni mwakilishi kutoka Wakwetu Outfit tunaopatikana Chanika Nguvu Kazi, pia tunapatikana Tandika karibu na NMB. Shughuli zetu tunajishughulisha na kuuza nguo za kike na za kiume, pia tunauza viatu, lakini pia tunajihusisha na kutoa ushauri wa biashara.
Mimi ni mwalimu kitaaluma, ni mwanasaikolojia pia, lakini ni mtaalamu wa masuala ya ndoa na mahusiano. Ni mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali linajulikana kama Chesu Ibo Foundation. Kwa sababu ya uelimishaji wangu kuhusiana na masuala ya ndoa na mahusiano, basi nimepewa jina naitwa Kungwi wa Kizungu. Nafundisha masuala ya ndoa na mahusiano. Wengi wenu mnanifahamu hapa. Mahusiano na ndoa ni kitu kinafuata au kitu ambacho tunacho au kitu ambacho kila mwanadamu anakihitaji. Jamani, tunaambiwa mapenzi ni udhaifu wa kila mwanadamu. Uongo kweli?
Sasa basi tunakwenda kwenye zoezi ambalo ni lazima kila mmoja aweze kushiriki, na kwa utaratibu zoezi hili watafunguliwa rasmi, alafu watapatia watu wa Equity, alafu watakuja Mabati Zone, alafu watakuja Saore Company Limited, Wakwetu Outfits, Nyamoge Sports Promotions, sijaona watu watakuja. Tunakwenda kwenye zoezi la keki. Rodi yule ambaye ameandaliwa kwa ajili ya keki aweze.
Na atatuambia. Wakati huo vikundi vyote ninavyo, utaniambia kikundi chako uje hapa useme wewe na kikundi chako mnakulaje keki leo.